Nam, habari ya usiku huu mtazamaji wa Azam News, na kualika katika habari wikendi usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu. Unaanza na muktasari. Waziri Mkuu Majaliwa aagiza gharama za matibabu za hospitali ya Aga Khan zipitiwe upya.
Inatambua gharama kubwa za uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za afya nchini.
Mapaa ya nyumba yote imeondolewa na mvua haikupiga sana, imepiga kidogo.
Zaidi ya watu 300 hawana mahali pa kuishi wilayani Same baada ya nyumba zao kuezuliwa na upepo. Na unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Ronge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate kupitia chaneli ya UTV. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Licha ya serikali na wadau mbalimbali kupambana na kupiga vita ukatili kwa watoto, bado vitendo hivyo vimekuwa ni kitendawili katika baadhi ya maeneo kutokana na wahusika wakuu wa matukio hayo kudaiwa kuwa ndani ya familia. Hili limedhihirishwa na Rajabu Miraji aliyetuhumiwa kumjeruhi mwanaye kwa kumchoma na pasi kwa sababu amepoteza shati la shule. Mariam Songoro anaarifu zaidi, lakini tunatoa tahadhari kwa picha za taarifa hii zina majeraha ya moto.
Mtoto aliyefanyiwa ukatili huo na baba yake mzazi ajulikanaye kwa jina la Miraji Rajabu katika eneo la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Azam TV imefika katika eneo la Ubungo Kibo kumekucha na kushuhudia mtoto aliyefanyiwa ukatili inayedaiwa ni baba yake mzazi kwa kumchoma sehemu mbalimbali za mwili kwa kutumia pasi ya umeme na kisu, hali iliyowafanya baadhi ya majirani kupaza sauti zao mbele ya kamera ya Azam TV.
Tukio lilotokea sijalipenda, ni unyama, ni unyanyasaji kwa jinsia ya watoto wadogo.
Tukamwambia, we mtoto, hivi ni kweli ulipata ajali ya pikipiki? Akasema hapana. Umefanya nini? Ni baba alinichoma na pasi.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa mtoto huyo awali alikuwa akiishi na mama yake mzazi aitwaye Esther Zedok. Baada ya kutengana kwa muda mrefu na mzazi mwenzie, akachukuliwa na baba yake ambaye amemfanyia kitendo hicho.
Akanipigia simu akaniambia, Mama Baraka, mtoto hali yake ni mbaya sana, mtoto kaumia vibaya sana, macho hayaoni, kaivilia damu na huko mwilini kuna makovu makubwa sana, sijui kamfanyeje. Kesho yake mimi asubuhi nikapanda gari nikaja. Nilipofika pale kwenye eneo nikamkuta mke wake kwamba baba kaondoka. Nikamwambia, he, mwanangu huyu kaweje?
Sofia Nyamnyankule ni mjumbe msaidizi wa nyumba kumi katika eneo hilo.
Hicho kitendo sio kizuri kwa wazazi, kwa sisi kama serikali, kwa vijana wa sasa hivi wasifanye hivyo.
Zungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda mkoa wa kipolisi Kinondoni Elisha Saenda amekiri kupokea taarifa hiyo na kusema kuwa mtuhumiwa wa tukio amefikishwa katika kituo cha polisi Gogoni tayari kwa uchunguzi. Mara baada ya upelelezi kukamilika, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Mariam Songoro, Azam News, Dar es Salaam.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha ameitaka bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kufanya utaratibu wa kuingiza fedha moja kwa moja kwenye akaunti ya mwanafunzi mwenye vigezo vya kupata mkopo kuliko ilivyo sasa fedha hizo zinaingizwa kwenye akaunti ya vyuo husika. Amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake katika bodi hiyo, ambapo amebainisha kuwa wanafunzi wengi wamekuwa wakichelewa kupata fedha zao kutokana na kupita kwenye akaunti ya chuo husika, ambapo wakati mwingine zinakatwa kutokana na madeni ya vyuo hivyo. Kwa mujibu wa naibu waziri Ole Nasha, licha kuwa bodi ya mikopo awali ilitoa maelekezo kwa kuhakikisha vinakuwa na akaunti maalum kwa ajili ya kupokea fedha hizo, lakini bado imekuwa changamoto kwa wanafunzi wenye vigezo kupata fedha hizo kwa wakati, jambo ambalo linamsukuma Ole Nasha kutoa maagizo hayo, huku mkuu wa mawasiliano wa bodi ya mikopo akibainisha namna ambavyo wamejipanga katika hilo.
Ni rahisi zaidi mwanafunzi ambaye amekamilisha taratibu fedha zake akapata moja kwa moja kutoka, kwa sababu hata hivyo mkataba ni kati ya bodi, chuo, sio sehemu ya mkataba.
Kwa hiyo angalieni uwezekano wa kuweka mifumo sawa ili iwezekane malipo yafanyike moja kwa moja kwenda kwa mwanafunzi. Ukishapata taarifa kwamba mwanafunzi hana SAP wala hajadisco, yuko shuleni, sawa, kwa nini usilipe hela yake moja kwa moja?
Lakini tunadhani kuna haja ya kuboresha utendaji kazi zaidi ili wanafunzi watumie muda mwingi kusoma na changamoto zao maafisa mikopo wazichukue wazilete kwetu na sisi tuzitatue.
Ni mkuu wa mawasiliano bodi ya mikopo Omega Ngole. Serikali imeutaka mtandao wa maendeleo wa Aga Khan ufanye mapitio ya gharama za matibabu katika hospitali ya Aga Khan ili wananchi wa kawaida waweze kumudu na kunufaika na huduma za tiba wanazotoa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati wa ufunguzi wa awamu ya pili ya upanuzi wa hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, na kuongeza kuwa pamoja na jitihada za serikali za kuboresha huduma za afya, pia inatambua mchango unaotolewa na taasisi zisizo za kiserikali.
Serikali inatambua gharama kubwa za uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za afya nchini, hususani kwa sekta binafsi. Hata hivyo, mojawapo ya malengo ya serikali katika kutoa misamaha ya kodi kwa baadhi ya taasisi zisizokuwa za kiserikali ikiwemo Aga Khan ni kuwezesha huduma zinazotolewa kuwa nafuu.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali inatambua gharama kubwa za uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za afya nchini, hususan kwa sekta binafsi, huku akibainisha kuwa serikali imeanzisha na kuhamasisha wananchi kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya, lengo lake ikiwa ni kuhakikisha kila mwananchi anapata fursa ya matibabu tena kwa uhakika.
Bima afya imeanza kwa watumishi wa umma, lakini tunayo bima ya jamii inaitwa CHF. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa kwa lengo la serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata fursa matibabu tena kwa uhakika. Pale ambako anapata tatizo huku akiwa hana fedha, ataendelea kutibiwa na bima yake.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa mtandao huu wa maendeleo wa Aga Khan, huku balozi wa Ufaransa nchini Frederic Clavier akisema awamu ya pili ya upanuzi wa hospitali hiyo utasaidia kuboresha utoaji wa huduma za afya hapa nchini.
Hospitali hii sasa pia inatoa mafunzo katika mtandao wa Aga Khan Development Network wa taasisi za afya na elimu kwa shirika hili la Aga Khan. Kwetu sisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni jambo zuri kwa sababu hospitali yoyote ambayo ni fanisi inatakiwa kutoa pia mafunzo, inatakiwa kuwa na vipimo vya kutosha wagonjwa wenye matatizo tofauti tofauti, lakini pia inatakiwa kuwa na watendaji wenye ujuzi na inapaswa kutoa taaluma mbalimbali za kitabibu.
Ninafurahi kuwa na ninyi leo ili kufungua rasmi maendeleo mapya ya hii hospitali, matunda ya ushirikiano mzuri kati ya Aga Khan Development Network Tanzania na Ufaransa.
Naam, ni taarifa ya Rahabu Fredi. Zaidi ya watu 300 kutoka kaya 93 katika vijiji vya Mpira na Tadando katika kata ya Maole wilayani Same mkoani Kilimanjaro hazina mahala pa kuishi baada ya nyumba zao kuezuliwa na upepo. Mvua zilizoambatana na upepo ziliyakumba maeneo kadhaa ya wilaya Same Alhamisi jioni na kusababisha maafa hayo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa amesema tayari kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya Same imechukua tahadhari, huku ikiwataka wananchi kuwahifadhi wenzao waliokumbwa na maafa.
Mapaa ya nyumba yote imeondolewa na mvua haikupiga sana, imepiga kidogo, lakini upepo ulikuwa mkali na umeizua nyumba zote. Kwa hiyo sasa hivi kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya imefika eneo husika na kuhakikisha kuwa eneo hilo hali ya usalama inarudi katika hali yake.
Ripoti ya Shirika la Afya Duniani imebainisha kuwa matumizi ya damu ni makubwa kuliko ukusanyaji wake katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Mhamasishaji wa jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki, Mariam Juma amesema hayo wakati wa uchangiaji wa damu kutoka taasisi ya Al Hikma pamoja na Jai Foundation. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Taasisi hizo ambazo awali zilianza zoezi hilo la kuchangia damu kwa kufanya matembezi hadi hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam, matembezi ambayo yameongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angela Kairuki. Kwa mujibu wa viongozi wa taasisi hizo, wameamua kufanya shughuli mbalimbali katika hospitali ya Temeke ikiwa ni pamoja na kuchangia damu kama njia ya kuokoa maisha ya watu wenye matatizo ya damu, huku mwakilishi wa Bakhresa Group Limited akibainisha kilichowasukuma hadi kudhamini zoezi hilo.
Tumeona hatuna budi ila kufika hapa na kufanya mengi ambayo tunakusudia leo kuyafanya kama kutoa damu, kusafisha mazingira ya hospitali ndani na nje.
Kuna wahanga mbalimbali wa ajali, kuna wamama ambao wanapata matatizo mbalimbali ya kukosa damu, lakini zaidi pia kuna wagonjwa ambao wana ndugu lakini ndugu wamewakimbia, wana ndugu lakini ndugu hawana uwezo. Basi JAI kama kikundi maalum tukaamua kujitoa kwa pamoja, sasa tuingie kujikita katika hilo eneo ambalo ni la huduma za jamii.
Kama Bakhresa Group Company Limited, basi na sisi tuko hapa kwa ajili ya kudhamini hili, na tumedhamini hili kuonyesha kwamba tuko pamoja na umma, kwamba hili jambo linafanywa ni jambo la kijamii.
Katika hatua nyingine, mhamasishaji wa jamii Mpango Taifa Damu Salama kanda ya Mashariki Mariam Juma amesema hadi sasa nchi ina uwezo wa kukusanya jumla ya chupa 300,000 ambazo zinahitajika chupa 500,000, huku mganga mkuu wa hospitali ya Temeke akibainisha matumizi katika hospitali hiyo.
Hatujafika 100%, lakini tuko zaidi ya 50%. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na jamii. Tumeona kila siku tunavyozidi kwenda jamii imeendelea kupata mwamko na tunaamini iko siku 100% itafika ya upatikanaji wa damu Tanzania.
Damu haitoki sehemu nyingine ila kwa mwanadamu. Kwa hiyo sasa tunapopata nafasi kama hii, watu wanapojitolea damu inatusaidia sana, na sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa damu.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angela Kairuki akawataka watu wengine kujitolea kuchangia damu pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za kufariji wagonjwa.
Wako wagonjwa wengine unakuta hawana ndugu kabisa, ametoka mikoani, amefika hapa, amepata changamoto ya maradhi, hana wa kumhudumia. Kwa tunapowahudumia kwa maji, kwa juisi, kwa chakula, kwa shuka moja moja, nguo kidogo, kanga na mahitaji mengine, basi kwa hakika tunakuwa tumetoa sadaka, sadaka iliyo bora.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewaua watuhumiwa watatu wa ujambazi ambao walijaribu kuwashambulia askari waliokuwa doria katika eneo la Mlungushi, kata ya Igogo jijini Mwanza. Polisi hao pia wamefanikiwa kukuta silaha moja aina SMG, funguo bandia na mkasi wa kukata kufuli, vitu ambavyo vilikuwa vikitumiwa na watuhumiwa hao wa ujambazi katika moja ya maghala ya mizigo katika eneo hilo.
Walikuwa doria maeneo hayo, walitilia mashaka watu wawili ambao walikuwa nje ya godown lile, ambao baada ya kuona askari ghafla walikimbilia ndani. Askari walitia mashaka wakasogea kwenye godown hilo na kubaini kuwepo kwa purukushani kubwa ndani ya godown hilo. Walivyoingia ndani, walibaini kuwepo kwa kundi la majambazi, baadhi yao wakaruka ukuta, lakini hawa watatu baada ya kupewa amri ya kujisalimisha walitaka kuwashambulia askari polisi hao kwa silaha walizokuwa nazo, na ndipo walipopigwa risasi na baadaye walifariki dunia wakati wakipelekwa hospitali.
Naam, ni kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jumanne Muliro. Na unaendelea kuwa nasi hapa katika taarifa hii ya habari. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na hivi sasa naelekea huko mkoani Arusha ambapo Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amesema kurejea kwake katika Chama cha Mapinduzi CCM kunatokana na kutambua utendaji kazi wa Rais Dr. John Magufuli ambaye amemtaja kuwa kiongozi shupavu anayejipambanua katika kuondolea watu masikini na kujenga taifa lenye umoja. Lowassa ambaye ni mwanasiasa mkongwe nchini ametoa kauli hiyo mjini Monduli siku chache baada ya kujiengua kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kurejea CCM. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti.
Edward Lowassa akiwa na mkewe Mama Regina, wanachama na makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kwenye uwanja wa ndege wa Arusha alipowasili kwa mara ya kwanza Tangu alipojengua CHADEMA na kurejea CCM. Mjini Monduli, jimbo aliloliongoza Edward Lowassa akiwa kama mbunge kwa takriban miaka 20. Mamia ya wafuasi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameshuhudiwa kwenye mapokezi ya waziri mkuu huyu wa zamani.
Ukisikia Monduli ni Lowassa Monduli. Amefanya mambo makubwa mazuri, kwa hiyo tulihuzunika sana alivyohama chama. Kwa kweli ilituhuzunisha, lakini alitufundisha pia kuwa wakomavu wa chama, sio unakimbia kimbia. Lakini alivyokimbia kidogo tukaona amerudi nyumbani, sasa ni raha kabisa.
Tumekosa vitu vingi sana. Kwanza hatuna tena amani. Kwanza misaada ambayo tulikuwa tunapata hamna. Kwa hiyo tunafurahi kwa kurudi kwake leo.
Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, anasema chama kimeridhia kwa kauli moja kumrejeshea Lowassa wanachama na kwamba hakuna shaka kwamba hatua hiyo itazidisha umoja wa kitaifa.
Kitendo cha ndugu Lowassa ni ishara madhubuti ya ukomavu wa kisiasa, kwamba tunaweza tukaweka pembeni siasa tukaliweka taifa letu mbele. Ni kweli.
Kwa upande wake Lowassa, mbali na kuhimiza Watanzania kudumisha amani, anasema kazi anayoifanya Rais Magufuli ya kuboresha maisha ya watu na kuimarisha uchumi wa nchi inafaa kuungwa mkono, huku akiendelea kusisitiza kauli yake ya kwamba sasa amerejea nyumbani.
Nimekuja kurudi nyumbani, nimekuja tushirikiane, nimekuja kuwapeni salamu za Mheshimiwa Rais, nimekuja kuwaomba wote tujiunge kumuunga mkono Rais Magufuli. Mimi niligombea urais uchaguzi uliopita, nilipata kura nyingi kidogo, sio ndogo sana, milioni 6. Nawashukuru sana wale walionipa zile kura. Lakini sasa nawaomba Watanzania wote wale ambao kwa upendo walinipa hizo kura milioni 6 wazielekeze kwa Rais Magufuli.
Mwaka 2015 Lowassa alijiengua ndani ya CCM na kujiunga CHADEMA, ambako huko alipata nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye nafasi ya urais na kushindwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, na sasa Lowassa amerejea tena CCM. Kutoka hapa katika viwanja vya CCM wilaya ya Monduli, Ramadhani Mvungi wa Azam News.
Naam, alikuwa mtangazaji maarufu na mfanyakazi wa Clouds Media Group Ephraim Kibonde ameagwa na kuzikwa kwenye makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo ni pembeni ya kaburi la marehemu mkewe aliyefariki miezi 8 iliyopita. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete amejumuika na viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu, jamaa, marafiki na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuuaga mwili wa Ephraim Kibonde nyumbani kwao Mbezi Kilongawima jijini Dar es Salaam. Baada ya kukamilika kwa zoezi la kuaga, safari ya kuelekea makaburini ikaanza, huko ikafanyika ibada ya mazishi.
Mke wake alipokufa, Abraham aliomboleza na kulia. Kulikuwa na maneno mengi sana ya majonzi na alitokwa na machozi wakati Sara mke wake alipokufa.
Baada ya ibada hiyo ndipo watu mbalimbali wakapata nafasi ya kuzungumza.
Tumemaliza tu msiba wa Ruge, kijana mwingine aliyetoa mchango mkubwa sana katika tasnia ya habari, tasnia ya utangazaji, tasnia ya sanaa. Halafu anazikwa tu, tunapata msiba wa pili. Ile ni pigo kubwa sana kwa sekta inayoiongoza, na kwa kweli naomba nikiri kwamba tumeumia sana.
Machozi ya ndani kukauka inachukua muda kuliko machozi yanayotoka kwenye macho. Nimepoteza jembe lingine, jembe kweli kweli, jembe ambalo mimi na yeye tulikuwa tunaheshimiana sana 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 sana. Katika kuijenga Clouds, watu 10 ambao ukiweza kusema wa kwanza kuijenga Clouds, Kibonde anahusika, anahusika sana. Sio hela, sio umaarufu. Kama ni umaarufu, Ruge maarufu kuliko wote, kuliko wasanii wote, lakini Mungu amemvuta. Sio kama ni umaarufu, Kibonde ni maarufu kuliko msanii yoyote, Mungu amemfuta.
Kama ingekuwa suala la hela, hao wasingekufa. Tulifanya kila linalowezekana, kama ni hela kuzikusanya hela zote kusudi wapone, lakini Mungu amewachukua. Kwa hiyo tufundishe kwamba duniani unapita hapa, toa upendo uwezavyo.
Mpaka basi sitaruhusu nafsi yangu itoe machozi, japokuwa nasikitika, lakini asingelipenda niwe katika majonzi. Ephraim Kibonde pamoja na kuwa ni mcheshi, alikuwa amejaliwa sana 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 upendo.
Clouds Media Group imefikwa na msiba wa Kibonde siku chache baada ya kupatwa na msiba mwingine wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba aliyefariki Februari 26 mwaka huu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, amin. Waratibu wa mradi wa umeme wa gridi ya taifa kutoka Makambako hadi Songea wamesema chanzo cha kukatika umeme mkoani Ruvuma kunatokana na watumiaji kuwa wachache kulinganisha na umeme wa gridi ya taifa unaoingia mkoani humo. Hivyo wamesema wapo kwenye mchakato wa kuleta kifaa kitakachowiana na umeme unaoingia na unaotumika ili kuepuka usumbufu wa kukatika katika. Taarifa zaidi na Mawazo Maijengo.
Bodi ya wakurugenzi wa TANESCO wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Alexandra Keruz wametembelea kituo cha kupozea umeme wa gridi ya taifa kilichopo halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma. Na hapa msimamizi wa kituo hicho anaeleza uwezo wa transformer iliyopo kwa sasa na uhitaji unaotakiwa kwa halmashauri ya Madaba.
Transformer iliyoko sasa hivi ina MVA 30, lakini matumizi yaliyopo sasa hivi ni kilowati 600.
Ujio wa umeme wa gridi ya taifa hapa mkoani Ruvuma unaonekana kupokelewa tofauti na matarajio ya watumiaji, kwa madai kuwa umeme wa gridi ya taifa unakatika katika kuliko hata ule wa mafuta. Lakini waratibu wa mradi huo wanasema ili kumaliza changamoto hiyo, wapo mbioni kuleta kifaa kitakachosaidia umeme huo usikatike katike.
Kuna reactor moja ambayo iko Buzwagi, tunategemea kuileta tuifunge hapa. Kazi ya ile reactor ni kuhakikisha kwamba ina control sasa ile voltage.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TANESCO amesema bodi imeridhishwa na ujenzi wa mradi huo na kwamba serikali inapanga kuunganisha Tanzania na nchi zilizopo kusini mwa Afrika kupitia Tunduma na Namanga ili kuhakikisha umeme wa gridi ya taifa unapatikana kwa uhakika.
Tutaunganisha Tanzania kwa kupitia Namanga na nchi za kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo hiyo itasababisha kwamba gridi yetu itakuwa na umeme wa kutosha, na kama hautoshi wa ndani ya nchi tunaweza tukanunua kutoka nje ya nchi, kaskazini au kusini. Kwa hiyo upatikanaji wa umeme utakuwa umeimarika sana.
Kutoka katika power station hii iliyopo hapa halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Namna huko Algeria tunaarifiwa kuwa watu zaidi ya 195 wamekamatwa na polisi nchini humo kufuatia vurugu na maandamano yanayoendelea ya kumpinga Rais Abdelaziz Bouteflika kugombea tena nafasi ya urais kwa awamu nyingine. Na kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari, kwanza tupate muktasari.
Inatambua gharama kubwa za uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za afya nchini.
Waziri Mkuu Majaliwa aagiza gharama za matibabu za hospitali ya Aga Khan zipitiwe upya.
Mapaa ya nyumba yote imeondolewa na mvua haikupiga sana, imepiga kidogo.
Zaidi ya watu 300 hawana mahali pa kuishi wilayani Same baada ya nyumba zao kuzuliwa na upepo.
Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Ronji, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye channel ya UTV. Utufuatilie pia kwenye ukurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada na kutakia tu usiku mema. Mimi ni Rose Mrutu.